Au Margaret Mazengo, nimetokea Ng'ongwa. Nimekuja ninaabudu kwa Mchungaji Baraka AGT.
Ndio.
Nimekuja na mwenyeji wangu mama Angel pale. Mungu awabariki.
Okay. Amen. Asante sana. Mungu akubariki sana mama Angel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Sylvester Mapande, mwenyeji wa Mwanza, ila kwa Dodoma nimetokea Mipango. Nimekuja huku jana pale mbele mbele, sipajui ila najua nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini asubuhi nilivyoamka nikaamshwa na vinanda vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nikaona sio vema nijumuike pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia imeandikwa kwamba imewapasa kumwabudu Mungu siku zote, wala tusikate tamaa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebarikiwa sana na Bwana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Karibu sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Paulo, natokea Mugunga. Nilikuwa nasali Anglikana. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuingia hapa. Nimekuja na mwenyeji yangu Mama Doli. Uko wapi?
Mama Dori yuko wapi? Amen. Barikiwe sana Mama Dori.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Deriki Kiruko, natokea Mvaga.
Mwaga.
Ndio. Na nimekuja na mwenyeji wangu mama mdogo, Mama Gift.
Mama Gifti.
Ndio.
Ah, wow.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, akina baba, shikamoo. Mimi naitwa Justine Mgeni, niko na shemeji yangu hapa Mama Gift, tumekuja kuabudu wote pamoja.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda, nina amani na furaha.
Hallelujah. Amen.
Huyu hapa ni jirani yangu, anaogopa kujitambulisha,
Ndio. Ndio.
ndio maana nimemtoa huku nikamleta huku mbele. Kila siku nilikuwa nikija nakuja huku kanisani, nilikuwa namwambia twende kanisani, twende kanisani, naambia nitaenda, nitaenda. Sasa leo nimepita pale alikuwa kwa jirani yangu akaniambia unaenda kanisani, twende. Sasa nikafikiri matani, nikamwambia basi twende. Yaani sijaamini mpaka sasa hivi kwa yaani ile nilikuwa namwambia kwamba twende kanisani, twende kanisani, nafikiri utani, alafu alipoenda kuoga na kuvaa nguo mpaka tumefika hapa. Kwa kweli mimi na furaha, alafu aseme jina lake na aseme kama amekuja kuokoka au labda amekuja tu kwa sababu yangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Juliet William, ni mwenyeji wa mkoa huu wa Dodoma katika wilaya ya Mpwapwa.
Sawa.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nipo hapa Dodoma kwa miezi kadhaa.
Sawa.
Nilikuwa naabudu katika madhabahu ya Eden Miracle Center, lakini nilikuwa natafuta kanisa la TAG.
Sawa.
Namshukuru Mungu, siku ya leo nimekanyaga katika kanisa la Eden la TAG.
Amen. Nyinyi wana praise, hebu mwangalieni kwa karibu huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu Mama Gifti kama una lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Nimekuja na shemeji yangu huyo na huyo mtoto wangu, ni mtoto wa ndugu wangu. Tulikubaliana kwamba wamekuja kuokoka, lakini wakasema hivi, tusindikize tutakapokuwa tunapita pale mbele utusindikize, maana sisi hatujui utaratibu. Nikaambia msiogope, nitawasindikiza. Kwa hiyo wamekuja kuokoka. Namshukuru Mungu na pia
Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu na wewe Jumapili jitahidi ulete watu wa kuokoka, mtu wa Mungu. Jamani, Jumapili si tumepokea waliookoka Jumapili wapo hapa? Waliookoka Jumapili? Naomba muwafuatilie. Jamani, amina.
namshukuru Mungu sana. Naomba tu Mungu aendelee kuwafuatilia damu ya Yesu. Mbegu itakayopandwa hapa, Yesu akaimwagilie kwenye maisha yao, ikakue, ikalete wokovu katika maisha yao.
Amen. Ndio.
Mtafurahi sana Mungu akiwafuatilia, Mungu akiwasimamisha wakasimama. Najua ni vijana wadogo, lakini mbegu itapandwa na watakuwa katika wokovu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Asante sana. Amen. Asante, karibu sana dada.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina Naitwa Happiness, nimetokea Nkuhungu. Nimefurahi kujumuika na nyinyi kuabudu Mungu siku ya leo. Mungu awabariki.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shaidari Douglas.
Sogea huku.
Kwa majina naitwa Shaidari Douglas Mwakila. Ninapenda kuwaaga au kuwapa taarifa kwamba nitasafiri kuelekea Dar es Salaam usiku wa leo. Kuna vitu ambavyo nataka nikakamilishe, ndio maana imenibidi niondoke ghafla. Ninawapenda, nampenda pia Mama Jackie kama sijakosea. Huwa ananifurahisha toka siku ya kwanza nimekuja hapa, yani nikimuona inshuti asipokuwepo najisikia vibaya. Ninampenda sana. Lazima Mama Jackie, huduma yako ni nzuri sana. Mungu akubariki.
Amina. Wageni wetu mnaweza mkarudi, lakini Shaitani ubaki. Deriki Kiduko, sio Kiduku, Kiduko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hii nimpe Mchungaji Daudi. Njoo uwapatanishe na Mungu na hatimaye tuwaombee. Sisi huwa tunaokoka kwa ukiri, kwa kusema maneno yetu kutoka kwenye vinywa vyetu, kama neno la Mungu linavyosema, mtu akiamini moyoni mwake na kukiri kwa kinywa chake kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ukiri huo huyo mtu anaokoka. Leo tarehe ngapi? 9. Leo mnapatana na Yesu. Na iwekee watakatifu wa Bwana. Hawa wote ni watakatifu. Watu wasiodanganye kwamba eti hakuna mtakatifu duniani. Watakatifu wapo, na nyinyi miongoni leo mtakuwa watakatifu, na Mungu atawashika wala hamtapotea, na atawasaidia kuishi maisha anayotaka mwenyewe. Karibu Daudi. Mnaweza kwa unyenyekevu tu, pamoja na kwamba kuna vumbi, mnaweza mkapiga magoti.
Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Kuanzia leo nakabidhi maisha yangu kwako. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima. Yesu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uyaokoe maisha yangu katika jina Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Hebu naomba tuwaombee watu hawa. Karibuni watumishi wa Bwana, naweza kuwawekea mikono. Ninakuomba Bwana, naweka mikononi mwako vijana hawa mikononi mwako ambao Bwana wamekiri Bwana sala hii mbele zako, wamekubali kwa moyo wao Bwana, ukawabadilisha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila roho zote za adui, kila mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba mkono wako ukawaimarishe, ukawasimamishe Bwana, waweze kukulia wokovu katika maisha yao wanaoanza maisha leo mapya Bwana, katika ndani ya Yesu. Wamekataa maisha ya kale Bwana, wamekukimbilia wewe Bwana, ili waweze kukua katika kimo cha Kristo. Mfalme, naomba mkono wako, tunawakabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo na kuomba, amen.
Amen. Shemasi wa Mvwaga yuko wapi? No, sio Mvwaga. Shemasi wa wapi kule? Bethania uko wapi? Betheli uko wapi? Shemasi, njoo uchukue. Njoo tukukabidhi hao watu, hakikishe kwamba wanasimama. Na mzee wa kanisa wa huko wapi? Yuko wapi na yeye? Njoo na wewe uchukue hii kazi hii. Hakikisheni kwamba wanasimama na mnawafuatilia na mnawatia moyo, mkisaidiana na Mama Gift pale. Barikiweni sana jamani, amina.